Naam. E bwana, Sallam SK amemjia juu Folex na kukanusha vitu ambavyo amevizungumza kuhusiana na production ya video ya COMASAVA ambayo imetoka siku ya juzi usiku, ambapo tunaelewa kabisa kwamba COMASAVA bwana ndo anthem sasa hivi hapa Bongo, yani imekuwa ni wimbo ambao umefanya vizuri sana hususan video ukiangazingatia kwamba humo ndani bwana yupo pia Jason Derulo kutoka Marekani, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanatarajia kuona msanii mkubwa mmojawapo kutoka Marekani akiwa anashirikiana na Diamond, na of course huyo hapa Jason Derulo ameshirikiana na Diamond katika nyimbo ya COMASAVA. Sasa jambo ambalo limeibuka bwana ni kwamba Folex alifanya interview pale Wasafi katika kipindi cha The Switch na amezungumza kuhusiana na production ya video hii ya COMASAVA. Sasa ameelezea kuanzia gharama. Kwanza kabisa gharama, ametaja kwamba hii video imegharimu almost milioni 500 za Kitanzania. Lakini pia akaeleza kwa nini mambo kidogo yamekuja kuwa mixed, kwa sababu tulikuwa tunategemea kwamba inatoka COMASAVA official music video ya original song, lakini at the end of the day ni kwamba imetoka COMASAVA official music video ya remix, ambayo remix audio yake bado haijatoka. Nadhani utakuwa umeelewa kwamba tulikuwa tunatarajia kwamba COMASAVA video itatoka, then itatoka audio remix ya COMASAVA, then itatoka video remix ya COMASAVA. Sasa ni kama vile wame overtake, wamepiga shortcut moja kwa moja, badala ya kutoa official music video wametoa remix music video. Sasa Folex akaelezea kuhusiana na hilo kwanza, akadai kwamba hii video kwanza kabisa idea imegharimu kuandika tu script ya hii video imechukua wiki 2. Huyo ni Folex, director wa hiyo video. Na baada ya kutengeneza video hiyo, baada ya kwenda kushuti, ni kwamba tayari walikuwa wameshamaliza kushuti. Folex alikuwa amerudi, alikuwa amesha edit, wanasubiria tu tarehe ya kurelease hii video. Lakini ghafla akapata ujumbe au akapigiwa simu na Diamond kwamba aende Dubai kwa ajili ya kwenda kushuti tena video hiyo hiyo ya COMASAVA, lakini kuna mtu mwingine ameongezeka. Hapo ndipo akatambulishwa kwamba bwana Jason Derulo naye yupo humo ndani katika hiyo video. Kwa hiyo which means kwamba Folex anatakiwa akashuti tena vipande vingine and then ndio video ije kutoka, na hiyo itabidi yale material aliyoshuti mwanzoni itabidi yaongezewe na haya ya Jason Derulo, video itoke mara moja kwa pamoja, yani zote, yani hiyo itoke, yani iwe ni kitu kimoja jumla. Kwa Folex ndo akajua kwamba okay, so kwa hiyo sasa hii sio official music video bali ni official music, ni video ya remix ya ile ngoma ya COMASAVA, kwa sababu Jason Derulo ameingia humo ndani. Umeona bwana? So Folex ikabidi achukue mwewe aende Dubai kwa ajili ya kwenda kushuti vipande vingine kutokana na kwamba Derulo naye pia yupo humo ndani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa baada ya kuzungumza hayo yote, ukiangalia credit ambazo Folex amezitoa kuhusiana na video hii, amesema kwamba yeye ndo aliyeshuti hii video, na pia vile vile ukiachana kwamba yeye ndo ameshuti video hii ya COMASAVA, ameelezea pia budget ni takriban milioni 500. Sasa Sallam SK akaingilia kati hapo na kukanusha alichokizungumza Folex kwamba kwanza kabisa ameanza kwenye swala la budget. Budget amesema kwamba hiyo budget iliyotajwa na Folex bwana inaweza ikawa ni nusu au robo. Yani akiwa anamaanisha kwamba Folex amezidisha budget. Unaona? Yani hicho kiasi alichokitaja Folex kwamba video ile imegharimu milioni 500 sio kweli. Inaweza ikawa ni nusu yake au ni robo yake. Which means kwamba ukisema kwamba ni nusu manake ni milioni 250, na kama ni robo manake ni milioni 150 za Kitanzania. Kwa hiyo ile video imeshutiwa kwa milioni 150, sio video ya milioni 500 kama alivyosema mwenyewe Folex. Kwa hiyo Sallam mwenyewe, mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ndiye ambaye anafahamu vitu hivi kiundani zaidi kwa sababu ni manager pale, international manager, yeye ndo amefanikisha huu mchongo wa kupata international collaboration kwa Diamond. Amesema hivyo. Kwa hiyo amekanusha kwenye swala la bilioni 500 kushuti video hii, inawezekana ikawa ni milioni 150, 125 mpaka 200 za Kitanzania kwa mujibu wa Sallam SK. Lakini akaendelea sasa kuzungumzia kuhusiana na issue ya madirector wengine ambao wametumika kushuti hii video. Kuna madirector wengine ambao pia wamechangia kushuti hii video, sio yote ameshuti Folex, hapana. Sallam akaelezea kwamba kuna madirector wengine Folex itakiwa wataje ambao pia awape credit kwa sababu na wenyewe pia wameshiriki kuproduce hii video. Hii video bwana haijashutiwa na director mmoja. So Sallam akaelezea kwamba kuna ujumbe hapa ameuweka, nataka nikusomee kitu ambacho amekiandika sasa. Sallam amesema kwamba bwana, ifike mahali kila mtu achukue credit zake. Sallam ameanza hivyo. Akaendelea kusema kwamba naongee swala linalomhusu yeye na atoe credit kwa wale wengine waliohusika pia. Party ya Dubai kwenye desert, yani pale jangwani, ameshuti Papillon, Papi Lion.
Underscore. Na party ya Paris ameshuti Kevin Steele na ya Jason Derulo imeshutiwa na Hossam Hossein. Na haikuwa rahisi kama inavyotajwa. Tulipewa muda wa siku 2 kukamilisha malipo, location, permit, setup na mambo mengine mengi, na gharama iliyotajwa na gharama iliyotamkwa kuwa ndio iliyotumika, kama sio nusu bali basi ni robo, basi ni robo. Hongera pia Folex kwa kushiriki kwako. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Sallam SK. Kwa Sallam SK bwana amekuja kumrekebisha Folex kitu ambacho amekizungumza kwamba video ile alitaka kuchukua credit kwamba yeye peke yake ndiye aliyeshoot. Lakini pia kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Sallam SK kumrekebisha Folex, jambo ambalo amelizungumza. Maana umeona bwana, maana jambo bwana kidogo lilikuwa Sallam akaona kwamba asinyamazie hili swala, aweke mambo wazi. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna peji nyingi sana leo zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Sallam SK kumrekebisha Folex kwamba amechukua credit za yeye ndiye aliyedirect hii video mwanzo mwisho, na haikuwa hivyo. Kuna madirector wengine watatu pia wamechangia kudirect video hii na kushuti pia. Kwa hiyo jumla hii video ya COMASAVA imeshutiwa na madirector wanne. Umeona? Kwa kipande cha Derulo alishuti director mwingine anaitwa Hussein. Kipande cha Desert kule Uarabuni kule Dubai kuna kipande kile wako kwenye jangwa pale ni director mwingine. Umeona bwana? Na kuna kipande kingine tena Paris ni mtu mwingine, director mwingine tena ndo alishuti. Kwa vipande vingine hivi vya bongo huku nini na vingine vyote ambavyo unavyoviona ndio alivyovishuti Folex. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo michongo ilivyo. Sasa kuna page hapa imekuja imeripoti, ameandika kwamba meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK amemkosoa director Folex kwa kujichukulia sifa zote za utengenezaji wa video ya COMASAVA Remix. Ameeleza kuwa sehemu ya Dubai, Paris na kipande alichoshuti Jason Derulo ziliahirishwa na zilishutiwa na madirector wengine. Pia ameongeza kuwa gharama halisi bwana ni ndogo kuliko ilivyotangazwa na yeye Folex. Unaona? Kwa bwana video ile bwana usije ukatuambia kwamba ni milioni 500. Sallam amekanusha hilo pia. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na watu wengi sana naona hapa wamekuja kumsupport Sallam SK kitu alichokisema. Kwa mfano kuna Eris Mzava, huyu pia ni director, amesema kwamba bwana SK ni mzungu, ana akili za kibongo. Kwa mndugu sasa kwamba bwana mbona video yenyewe imeandikwa jina moja tu la Folex. Sallam apunguze uswahili jamani. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hata katika post credit zile mwishoni mwa video Folex amejitaja yeye na crew yake, hajataja, hajawapa shout out hawa madirector wengine ambao pia wamehusika katika video ile. So kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba ina make sense, sometime inaweza ikawa hai make sense, kwa sababu hata sisi wenyewe pia Watanzania kuna vitu vingi sana vimetukuta katika swala la entertainment katika nchi za watu. Kwa Folex naye pia akileta akivimba na kuwatoa madirector wengine wa nchi za nyingine, ina make sense. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.